Yeah, I'm sorry. Bad at love, no, I'm not good at this. But I can't say
Mambo vipi kaka?
Ah, salama, mambo vipi?
Kwema. Wewe ndio mhusika au?
Eh, mimi ndo mhusika hapa, karibuni ndani.
Asante. Naomba uje mchezee mume wangu kichwa ndani.
I'm innocent, not hardly. But I'm sorry. And all.
Karibuni sana jamani.
Ah, fresh fresh. Zima kamera uongo kwa
Umnyoe vizuri mume wangu.
Ah, sawa, haina shida.
Umnyoe vizuri mume wangu.
Sawa, haina shida, hapa ndo mahala pake. Nitanyoa vizuri kabisa.
Baby, kama vile unanyoaga vile.
Hello. Umeona eh? Yaani acha kabisa uma watoto. Saluni inaonekana iko vizuri sana, nimeipenda.
Iko vizuri.
Iko vizuri sana.
Sawa sawa. Kaka vipi? Mbona unajizungusha zungusha bwana? Fanya haraka bwana. Sisi tuna haraka, kuna sehemu tunataka kuwahi. Fanya haraka mchezee mume wangu kichwa, sisi tuondoke bwana. Ah.
Eh, unasema?
Fanya haraka mchezee mume wangu kichwa.
Dada, sikiliza. Toka hapo nje umeongea, mimi nakufanyia stara tu. Hiyo kauli yako sijaipenda kabisa. Sijui umenielewa?
Kwani kaka nimeongea kauli gani mbaya? Nimeongea kauli gani mbaya ambayo unataka kunishautia shautia hapa nini?
Sio kauli gani mbaya. Wewe unasema oh, mchezee mmangu kichwa. Mimi sijaipenda hiyo kauli.
Sasa kwani hapo nimekosea nini? Nimekwambia sisi tuna haraka, ilikuwa mchezee mume wangu kichwa haraka haraka sisi tuondoke. Nimekosea nini mimi?
Alafu dada, sikiliza, nishakwambia sipendi dharau.
Eh, bwana acha kunizingua kwani vipi?
Sio kaniharibia siku yangu kabisa.
Nikwambia siku yako vipi wewe kwa mwanamke hivi kwani kwenye siku zako?
Oa. Oa, osa vipi? Vipi mbona kama hivyo unamchukua mchumba?
Huyo demu wako anazingua, yeye atakuja nimharibie huyu.
Uniharibie nini sasa?
Mimi sipendi dharau.
Wewe kauli gani za ajabu mpaka unamsukuma mchumba yani kutoka na mazingira yako kuhusu kunichezea mimi kichwa? Ushachezea vichwa vingapi? Eh? Ushachezea vichwa vingapi mpaka kichwa changu mimi ni cha ajabu?
Mimi nanyoa kwa wazee, watoto wadogo, wanawake. Sasa huyu ananichezea kichwa cha mangu afu unaniletea kauli zako za dharau yangu mbaya.
Acha kauli zako za ajabu na maana wewe mwanamke unamzingua au sio?
Oya bwana nini?
Wewe mwanamke ndio kitu cha kwanza kwenda kuchezea kichwa kichwa cha kwangu mimi naona kitu cha kwanza au
Sikilizeni.
Au ndio unataka unipige hapa sasa hivi?
sio? Eh? Sikia, sikia bro, oa, sikia bro, sikia, sikia basi kamkubwa.
Oa, sikia.
Kama wewe umetangulia kuliona jua sio ndio tushachomwa sana. Eh, mizingo yako unaleta kwa mkupwe kwa siku ndio unakuja kujua kwamba luku hainaga kufusha chuo. Unanichezea kichwa, nichezea tuondoke.
Wasikilizeni kama vipi, mimi nakotaka nikwambie ukweli, yule mwako kazingua. Alafu hiyo kauli mimi sijaipe. Kwa hiyo kama vipi, angalia sehemu nyingine kwenda kunyoa. Sio kaniharibia siku.
Sikia bei gani unanyoa? Bei gani unanyoa?
Mimi nanyoa shilingi 5,000.
Kama ananyoa shilingi 5,000 mume wangu, tumuongezee 5,000 nyingine hiyo 10,000. Eh, akuchezee kichwa. Eh, kwani amechezea vichwa vingapi?
Sio swala sio kucheza, naomba ubadilishe kauli.
Eh?
Alafu mbona unaniletea dharau?
Umechezea vichwa vya wazee, vya vijana, vya watoto, kuchezea kichwa hata ndio
Dada, ndio
Sasa
nini wewe?
sema tu.
babu, vipi mbona mizee babu vipi?
Oa, sikiliza mwanangu, sikiliza.
Eh?
Mbona kama hivyo mzee mwenzangu ndio vitu vya ajabu babu vipi? Au unaona saluni kwa kwako peke yako nini?
Oa, sikia. Mwanangu wewe, sikiliza.
Oa.
Mimi naomba mtafute sehemu nyingine mwende mkanyoe.
Anazingua baby. Bwana hebu
Nende tafuteni tu sehemu nyingine mwende mkanyoe.
Afu wewe unachukulia.
twende zetu bwana.
Ah, mimi sija
Wewe, yaani wewe kama umetangulia kuliona jua sio ndio ushachomwa sana. Afu hizi kazi kitambo.
tokeni huko, hamnibabaishi.
Unachukulia poa nini mdogo?
Mimi kama wateja hapa nao wengi sana. Kwendeni huko. Mnakuja na kauli zenu za kiuniuni, wewe mchezeni wangu kichwa.
Wewe acha ushamba, naona unapishana na hela.
Hapo.
Ushaambiwa na wife unapewa 10,000 bado unaona kunichezea.